Alhamdulillahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Umependeza? Napendaga sana. Kuna kipindi tulifanyaga interview mwaka jana, nikasema bwana, hii Ramadhani ingeendelea. Ukaniuliza kwa nini? Kasema yani kuna watu huwa nawaona wakivaa ile shungi zile, ona nyuso za kupendeza. Sasa Zai nikawa namzungumzia Zai Siwema kwa jina maarufu Kaina. Yani in short wanapendeza, wanapendeza. Kwa hiyo Ramadhani ingeendelea tu Kuliko kuvalia vile vipajama.
Iendelee.
Siwema si ndio yule pale? Yule Amependeza.
Kijora. Hongereni kwa ushindi.
Asante. Japo ni mechi ambayo ilikuwa ni ya mazoezi. Na mechi ambayo ilikuwa ya mazoezi, kuna mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji, ambaye tunamhitaji asilimia kubwa ni lile jambo letu la kutoka robo finali kwenda nusu finali. Ndio sana tulikuwa tuna hii mechi. Kwangu nilikuwa naiona ni mechi ya kawaida sana kwa mimi, lakini kwa sababu gani? Si Singida wale ambao sisi tulikuwa tunawajua, kwa sababu tayari Singida hapa katikati timu yao ilishagawika, ikaingia na mambo ya trap na trat hapa katikati, kwa hiyo timu imebaki uchi kabisa yani. Lakini in short wameonyesha upinzani mzuri, hasa dakika za 76 hivi walionyesha kama kuna kitu fulani wanataka kuofa. Ila ndugu yangu Yahya Mbegu, moja kati ya mchezaji namkubali sana, kaniangusha sana leo. Nilikuwa naangalia mpira na watu akaniambia, wewe mbona anapogusa Yahya Mbegu unamsifia sana, lakini kila akigusa touch, akipiga mpira amempa mtu mpaka akaingia katikati kidogo akaanza ku gain momentum, lakini haikuwa siku nzuri kwake kazini. Unajua mimi kuachana na kuwa mshabiki wa Simba pia ni stakeholder. Stakeholder ni mdau wa mpira. Napoona mchezaji anacheza vizuri, I appreciate of what people they are doing. Mfano, kuna fundi mmoja Dodoma Jiji anaitwa Gustavo Simon Lukombi. Mmoja kati ya, yani ananivutia mno anapocheza mpira.
Lukombi.
Kuna fundi mwingine anaitwa Zabona Hamis Mayombya. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo naangalia na wapinzani jinsi ambavyo wanacheza na huyu anavyocheza, anaonyesha Waziri Junior sasa hivi anaonyesha kweli, bila shaka ameonyesha. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa ni game ya kawaida ya kujipima misuli, lakini ya kuendelea lile lile kombe la NBC Premier League, kwa sababu bado nipo kwenye resi za ubingwa, kwa sababu nalitaka na muda bado tupo kwenye mbio za ubingwa.
Bana, mpinzani wa robo finali na Al Ahly, kisasi mnakwenda kulipa?
Bila shaka kama uliona leo kwenye ile draw inavyopangwa, anatoka Al Ahly pa, nilishangilia vibaya mno. Kwa nini nilishangilia kupambana na Al Ahly? Kwanza nilikuwa namtaka Mamelodi, lakini Mamelodi alivyoponyoka pap, nikasema namtaka Al Ahly. Kwa nini? Angalia Al Ahly anavyocheza away, anacheza more defending than offending. Na kutolea mifano, alicheza Al Ahly na Medeama, alifanya shot on target moja, shot off target mbili, ila game yote alizidiwa, game yote alizidiwa. Na the same kwa Belouizdad hivyo hivyo. Tofauti tu alivyokuja kucheza hapa Benjamin William Mkapa na ndugu zetu watani hawa Matokonyungu, tukaona amefunguka kidogo. Kwa sababu gani? Alikuwa anacheza na timu ambayo haina uzoefu katika mashindano haya, lakini ameshaona mwenyewe tap, niko na mwenyewe Simba Sports Club. Ina maana asilimia kubwa, nguvu kubwa ataipeleka wapi? Kule kwao Cairo, kama ni Cairo, kama ni wapi sawa. Lakini hapa Benjamin Mkapa atazuia zaidi, lakini katika kuzuia huko ndio nitamwangamiza vibaya mno. Yaani ukisikia ile smash, nitamsmash vibaya mno, ili kule niende nikamalize kwa kushikilia bomba. Na haya mashindano si kushinda tu, yaani haya mashindano ni hesabu 0-0 kule 1-1, mtu ameondoka. Kwa hiyo mimi tayari nishapiga hesabu. Simba atacheza nusu fainali, ataanza away, fainali pia ataanza away. Unaona hesabu nazokupa hizo? Nakupa hesabu za nusu fainali. Sio robo tena hapo, tayari nimeshavuka huko. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, huko tunavuka.
Mtani
Mtani alivyopangiwa na Mamelodi Sundowns, kwanza roho ikapiga pa, nikasema mtume roho yangu, hapa ndo tunaachana sasa. Wazungu wanasema everyone should carry his or her burden, kila mtu atabeba msalaba wake.
Kwa Wahindi wanasema salimia jumbani. Yani shughuli ndugu yangu Wilson Huruma alisemaje? Shughuli ya mtani imeishia hapa. Kwa sababu gani? Al Ahly ukumbuke ni ukitoka Madrid ni Al Ahly duniani anaongoza kwa vikombe. Lakini kwa nini Al Ahly watu sasa hivi hawaiogopi sana kama Mamelodi Sundowns? Kwa sababu hii Mamelodi anapokuwa away anafunguka, anapokuwa home anafunguka. I say naiona Benjamin Mkapa pale, Themba Zwane, Peter Shalulile, Khuliso Mudau, Aubrey Modiba, Mokwena. Sijui atanipiga hiyo siku. Maki nitakuwa nashangilia kila staili mpaka
Basi Saluti, asante sana.
Basi bwana, shukrani sana bila shaka, lakini umeona game, umefurahi? Umefurahi kwanza hii game?
Mmelipiga.
So ile game mpira unapigwa pa unadundia nje afu refa anaweka kati. Hii ilikuwa sio game ya hivyo. So game ile sijui mchezaji nani, mchezaji baada ya kukaba anaenda anatembea mpaka mtu anafunga. Ilikuwa sio game ya hivyo. Ilikuwa sio game ya Trouble and Trat. Ilikuwa sio ya Suche na Kapeto. Ilikuwa sio ya Aki na Ukwa. Kwa hiyo na huku klabu bingwa hamna magoli ya hivyo ya kugonga nini nini kati. Kwa hiyo tukutane Benjamin William Mkapa. Kabla ya hapo kuna timu hapa tutakutana nayo tarehe 15 kama sijakosea na Mashujaa. Tumalize kazi alafu tuingie kwenye jambo letu la kila siku.
Asante.
Basi shukrani sana ndugu yangu.